Yes, hii ni kamera ya mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia tunakumulikia taarifa hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Karibu kamera mwandishi, karibu kuweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo.
Kwa wakati wake, yale ni mateso kwa Skrini Protector, amevua ile shin guard. Bila shaka kuna ujumbe maalum. Wakati wa Rashid Daus anafurahi kweli kweli. Different job haelewi atazame wapi katika karai la Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Hii ni Dar es Salaam Derby, mashabiki wa Azam kwenye furaha kweli kweli.
Sasa hayo ndio mambo ambavyo yalikuwa katika dimba la Azam Complex Chamazi, bao la Gibril Sillah ambalo moja kwa moja likaenda kuvuruga utaratibu wa wananchi Young Africans na unbeaten ikawa imefia pale pale uwanjani. Lakini pia kulikuwa kuna matukio mbalimbali katika mchezo huo. Sasa kabla ya kuelekea huko, sisi moja kwa moja tuelekee katika numbers na takwimu za mchezo.
Takwimu.
Sawa, Arnold Winde, twende katika upande mzima wa takwimu.
Ndio. Kwa upande wa takwimu mambo yalikuwa mazuri kwa upande wa Azam kwa sababu tu takwimu moja ya magoli imekuwa upande wao, lakini vitu vingi vilikuwa vinashabiana kwa pande zote mbili. Ukiangalia mbali na kadi nyekundu ya mapema ya dakika 22, lakini bado Yanga hawakukaa nyuma kwa ajili ya kuzuia dhahama ya magoli, bado waliendelea kushambulia na unaweza ukaona Yanga nafasi 4 wakizitengeneza. Lakini kwa upande wa Azam wao walitengeneza nafasi 5 katika mchezo ule. Lakini mbali na hayo yote ni on target moja tu ya Sillah ndo ambayo ilienda kwenye lango la Diarra na ndo goli pekee, wakati Yanga wakipiga on target 2, na ni mashuti waliolenga goli mawili, na jumla ya attempts kwa Yanga zilikuwa 8, wakati mbali na kadi nyekundu bado Azam walifanya attempts 5 tu katika mchezo ule. Lakini kwa upande wa umiliki wa mpira, Yanga na upungufu wake bado waliendelea kuwatafuta Azam kwa kumiliki kwa kupiga pasi nyingi, wakati unaona Azam wameamua kuchagua mpambano wao wa kukaa nyuma, kuzuia na kulinda goli lao ambalo walifanikiwa mpaka dakika ya 90, asilimia 51 dhidi ya 49, pasi 294 dhidi ya pasi 288. Lakini kwa upande wa cross 7 kwa upande wa Yanga, 5 kwa upande wa Azam. Na kwenye uzuiaji sasa unaona Azam walifanya kazi kubwa sana, interception 23, maana yake walifanya mara 23 kuharibu mipango ya Yanga, wakati Yanga wakifanya mara 6 na Azam waliondoa hatari 7 dhidi ya hatari 1 kwa upande wa Yanga. Na mipira kugombania, Yanga walishinda 4 ya juu hiyo dhidi ya mipira 2. Kwa unaweza kaona jinsi gani ambavyo Azam waliamua kudili na mpambano mmoja tu. Tumepata nafasi, tumeitumia. Yanga kwa upungufu, tutumie nafasi hiyo kuzuia zaidi, na mpaka dakika 90 zinaisha, unaona hivyo. Lakini ushindi huu umetoa tafsiri gani? Rekodi mbalimbali ambazo Yanga zilikuwa nzuri upande wao zimekuja kusitishwa na ushindi wa Azam. Tulikuwa tunaongelea unbeaten hapa, ilikuwa 18, ilikuwa inaenda 19, imeishia hapo. Lakini kwa msimu huu mechi 8 mfululizo Yanga wakishinda, wakikusanya alama 3 pasina kuruhusu goli. Sillah ndo mchezaji wa kwanza msimu huu kuwafunga Yanga. Sawa, wanapoteza clean sheet lakini na alama 3 za kwanza, na ndo timu pekee ambayo ilikuwa imebakia haijapoteza mchezo msimu huu. Na kwa upande wa sare inabakia kwa upande wa Yanga hajatoka sare mpaka hivi sasa tunaongea. Lakini pia Namungo hajatoka sare, ni hizo umbutue au akubutue, lakini sare kwa Namungo sahau, labda uko mbele. Hiyo ni rekodi nyingine ambayo iko. Lakini kwa upande mwingine nilikuwa naangalia hapa, unajua kuna dhana mbalimbali, lakini kwa upande wa Popat yeye alikuwa ni kama inaonekana kwa upande wa Yanga game gari katika uongozi wake Popat ni kama kwa Yanga amekuwa dhaifu, lakini amekuwa akishinda mara nyingi tu. Na tokea ameanza Popat 2018 alipata ushindi dhidi ya Yanga 3-1, akaja 2019 akapata ushindi 2-0, 2020 kapata ushindi 1-0, 2021 kapata ushindi wa goli 1-0, 2024 kapata ushindi mara mbili. Ule wa 2-1 mwezi wa tatu msimu uliopita, lakini mwaka huu, lakini msimu huu kapata ushindi.
Msimu uliopita.
Kwa hiyo unaona, unaweza kaona sehemu ambayo walikosa ushindi ni kutoka 2021 mpaka 2022 na 23, ndio sehemu ambayo chini ya Popat walikosa ushindi dhidi ya Yanga. Na unaona Azam wanafurahia kweli kweli, bado sherehe zinaendelea. Ukienda kwa Ibwe anapiga kwa nafasi yake, lakini Zaka ndo mkali wa hizi kazi. Asubuhi tu kaamka na kitu, lakini jana na juzi watu wamekoma mitandaoni huko. Ndo furaha ya mpira, ukipata ushindi ufurahie kweli kweli. Hata Yanga wenyewe wakishindaga unaona supu zinanywewa na kwa hiyo kila mtu anafurahia kwa nafasi yake.
Mapema tu Jangwani.
Kwa hiyo ni ushindi ambao Azam wameuhitaji, na ukitaka kuangalia goli 4-0 mechi iliyopita mpaka 1-0 ya 4-1.
4-1 ile.
Kwa hiyo unaweza kuona hapo lazima wafurahie, kwa sababu hata mzani kabla mchezo huu ulikuwa upande wa Yanga kwa fomu ambayo alikuwa nayo Yanga.
Wamesogea.
Kwa hiyo naamini wa Yanga kuna funzo wamepata hapo na wana strong mentality Yanga. Hata msimu uliopita nakumbuka dhidi ya IF walipoteza goli 2-1, lakini wakaja wakashinda mechi 8 mfululizo, pointi 24 walizikusanya.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kaona sasa kutoka hapo, je, kitaendelea nini? Tusubiri, lakini kwa Azam kwao ni shangwe na alama tatu wamezichukua na wanalinga nazo mpaka hivi sasa.
Sawa sawa. Azam ambayo ilifungwa na Simba, Simba ambayo ikafungwa na Yanga, na Yanga imekuja kufungwa na Azam.
Ndio utamu wa soka bwana.
Hatim, swala la ubingwa saa hii tunaweza kusema kwamba liko wazi kwa mafahali watatu hawa.
Of course, ukijaribu kutizama kwanza kwa namna ligi ilipofikia mpaka sasa hivi bado ni mapema sana kusema kwamba labda nani anaweza akawa na ile head start, lakini pia mpishano wa pointi na kila kitu, nafikiri bado safari ni ndefu, ligi hata nusu haijafika. Kwa hiyo nafikiri bado kuna safari ndefu ya kujua nani anaweza akawa bingwa mwishoni mwa msimu.
Na hapa bado sijamweka Singida pia naye, japokuwa makali yake kama kidogo yamepunguzwa
Black Star.
Mweke kama contender, anaweza kucontend katika contention.
katika top 4, lakini kwenye ubingwa hapa
Yaani ukishamweka mtu kama contender, manake lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo awe kama contender hapo.
Sawa, tusikie kutoka pia kwa walimu wa pande zote mbili, tukianza na mwalimu Rashid Taus, lakini tutasikia pia kutoka kwa Miguel Gamondi kabla ya kuja kusikia kwa Nasir Alfan ambaye ana mengi kweli kweli hapa.
It's very good. We are very happy because the first team who score in. Secondly, for our fans and also for our board and chairman Mr. Abubakar and all, we give him the gift. This 3 points. You see, the game is not easy because we are playing against big, big team. They have the players talented, good players, good guys, and they have more experience, the international players also. But we have prepared, we have making the plan, and the players were first of the plan with the balance defensive. We know that they have striker who is very fast, and with him the space, and we have also big striker fast plan to be compact defensively, to scan every player and to make a cover. But we have the ball. Yes, I mean this is a good that we have working like this. Well, I tell you before, we have working hard in finishing, and we have scoring good score with Jibril. He scored last game, and now he scored. But I tell you that every player can score. So Jibril now has scored a good, good goal.
It's hard. Nobody like to lose, but we need to accept the defeat. It's part of the football. It's part of the game. I'm happy with the performance of the team because if we analyze very cold, even we created more chances than them. Till we have 11 again 11 was a good game. The criteria the referee, I don't understand because if you remember in Simba game was the same action, but for the yellow card for the defender, the Simba, but casually for us it's red card. I told the referee, I no complain, but you must put agreement the same criteria. The other day in Arusha was happened something similar. But it's football, my friend. In the second half with the 10 players, we play much better, Better than Azam. We dominated the game. We exposed, of course, to the counter pressing. We created two clear chances. That, like the last one, the Kibabage was unlucky. But I cannot complain with this player. I can say, me, I didn't find logic to play a home game in their pitch. Me, I'm not logic. Okay, I coming from another culture. But even if we play here in Azam at home, it's not our pitch. Yeah, thank you very much. Sorry for the loss, but it's the first game we lost. One day we will lose. It's football, and they must still believe in our team, like the performance we did in the second half. Thank you very much, Asante Sana, and congratulations to the players, and congratulations to Azam, they won.
Maana halisi ya fair play, akimalizia hivyo lazima umalizie namna hiyo pia kuweka kila kitu sawa sawa. Umesikia mwalimu kutoka kwa mwalimu Tausi, lakini pia umesikia kutoka kwa mwalimu Miguel Gamondi kuhusiana na huo mchezo. Kila mmoja kwa nafasi yake akiuelezea kiufundi zaidi. Nasir Khalfan, Young Africans ambaye ilicheza pungufu mara baada ya Bacca kufanya madhambi na akachezea umeme pale pale, safari yake naye ikaishia kwenye vyumba kule, wakacheza pungufu.
Yeah.
Azam wakaja wakawa win na mwisho wa siku alama tatu zikabakia Chamazi. Makosa ambayo aliyefanya Bacca, kulikuwa kuna umuhimu wote wa kufanya vile ile tukio, labda hakumwamini Diarra pengine mpaka kufanya makosa ya namna ile.
Kasi ya mchezo, saa nyingine mpira unavyoenda, vitu vingine unavifanya inakuwa ni kama sema sijui ni natural reaction inakuja.
Kama instinct tu zinakuja zile.
Yes. Yani sasa kinaweza katokea kitu labda ambacho huwezi hata kukizuia afu kafanya ile kama, yani ni natural reaction.
Yaani tukio la ghafla labda tuweke hivyo.
Yes, yeah, lakini kama ungesema labda Bacca umrudishie mkanda nyuma, labda asingeweza kufanya vile. Ni bora mruhusu goli lakini muwe timilifu. Na hapakuwa na ile kwamba kama angemwacha basi lazima Saadun angefunga goli. Imeshatokea hiyo kwa Diarra dhidi ya Ateba na bado Diarra akaibuka shujaa akazuia kwa Ateba. Kwa hiyo ni natural reaction kutoka kwa Ibrahim Bacca, na of course ilikuwa ni red card halali. Ukiangalia mstari wa ulinzi wa Yanga, sio kwamba Bacca ndo alikuwa wa mwisho, lakini huyo mtu ambaye alikuwa ni wa mwisho ambaye ni Boka, angalia distance ya Boka mpaka alipokuwepo Saadun ilikuwa ni mbali sana. Then Boka alikuwa hayupo kwenye yale mapana ya goli, alikuwa yupo pembeni na goli linafungwa kwenye yale mapana. Kwa hiyo Saadun angeuchukua tu ule mpira, alikuwa na chance ya kujaribu kuwafunga Young Africans. Kwa hiyo nafikiri kitendo ambacho alikifanya Bacca kwa Saadun ni kuwanyima Azam FC kufanya jaribio la kufunga goli, na hicho ndo ambacho kimepelekea Ibrahim Bacca kuadhibiwa kwa ile red card. Mimi kwangu mimi naona ni red card ambayo ni sahihi sana, japokuwa kwa haya matokeo nafikiri kwa Young Africans hawana haja ya kujutia kwa kile ambacho wamekifanya wachezaji wao. Wanahitaji kupongezwa kusema ukweli. Sio rahisi kufanya vile dhidi ya Azam FC, tena mnakuwa pungufu wakati hapa katikati ratiba yenu imekuwa finyu sana, mmetumia energy kubwa sana, na mkishakuwa pungufu mnalazimika ile kutumia nguvu ya ziada, lakini bado wachezaji wa Yanga walikuwa nayo hiyo. Baada ya kufungwa lile goli, kwa dakika nyingi baada ya goli kupatikana, Young Africans ndio wao ndio walikuwa wanaonekana wana umiliki mkubwa wa mpira, wanatengeneza nafasi zaidi na hawakuwa waoga. Unajua, kwa timu nyingine yote ambayo haina haiba kubwa, mnaweza mkafeel kwamba huu ni muda sasa wa kupunguza aibu, labda zisije zikatokea 3-4, lakini kwa Young Africans hawakutaka kuchukua hiyo. Ni either labda Azam nyinyi muongeze ama sisi twende tukasawazishe ili goli. Unaona, hawakuamua kupaki basi kabisa. Kuna muda waliamua kubaki na wachezaji watatu tu nyuma, ma center back wawili Mwamnyeto na Dickson, juu yao Khalid Aucho, then wachezaji wengine wote sita, nendeni mkaangalia namna gani ambavyo mnaweza mkawafungua Azam FC na kupata goli. Na walidominate sana ule mpira. Kuna baadhi ya chance ambazo walitengeneza japokuwa wapo pungufu. Credit kwa Azam FC, hawakutaka kutumia ile sababu ya Yanga kuwa pungufu alafu kusema kwamba leo ngoja na nyinyi tuwape aibu. Ni kama walibaki kwenye plani yao, hawakutaka kusema labda kwenda na ule mdundo kwamba sisi ni zamu yetu na nyinyi ya kuwalipa kile kisasi cha kutufunga goli 4. Walibaki kwenye plani yao. Muda wote ambapo walikuwa wanacheza walikuwa naona mafullback walikuwa hawa overlap sana, ni kama walikuwa wanaishia kwenye ile line ya katikati ya uwanja, then wanao attack walikuwa ni wachezaji watatu, mawinga wawili pamoja na Saadun kule mbele, kitu ambacho kilikuwa kinawasaidia wao Kuwa na idadi kubwa ya wachezaji katikati ya uwanja. Kama mafullback wako anaishia katikati ya uwanja, una namba 6 wawili, then una Faisal. Kwa hiyo ni idadi ya takriban wachezaji watano. Kwa hiyo katikati wakapafanya pakawa finyu sana. Na ndio maana Yanga hata nafasi ambazo walikuwa wanajaribu kuzitengeneza zilikuwa zinatokea pembezoni mwa uwanja, lakini pale katikati palikuwa papo tight sana. Kwa hiyo Azam walicheza na hiyo discipline, walikuwa wanajua opponent ambaye wanacheza naye. Hakutakiwa kukurupuka na kufikiria kwamba ni muda wa kuongeza magoli magoli, waliamua kuendelea kuzichukua zile alama tatu. Kwa hiyo Azam bado walibakiwa na discipline ile ile, lakini Young Africans waliendelea kuonyesha haiba yao licha kwamba walikuwa wachache uwanjani. Walikuwa wapo tayari pindi ambapo mpira unapotea kutumia energy ya ziada kwenda kufanya recovery ya mpira ambao ulipotea. Japokuwa nao Azam FC kama angekuwa na maelewano mazuri pale mbele, inawezekana Yanga angechukua kipigo kikubwa zaidi ya kile. Kuna nafasi ambayo iliondoka kwa Nado, nafasi ambayo iliondoka kwa Adolf, sehemu labda ya kuongeza pasi moja. Kama eneo la mbele la Azam kwangu naamini bado halicheze kwenye muelewano ambao ni stahiki, bado maelewano ni finyu sana. Kama wachezaji wanacheza ile kibinafsi binafsi, muunganiko sio mzuri, lakini kuna turnovers ambazo walikuwa wanazipata. Kama angekuwa na umakini wa ziada, Young Africans labda ingeweza kuwakuta dhahma kwao, japokuwa pia nao wanastahili credit. Ratiba ilikuwa ni finyu sana, pungufu muda mwingi dhidi ya Azam FC, lakini bado wao wakaendelea kudominate mpira na kutengeneza nafasi. Kwa hiyo timu zote mbili nafikiri ni aina ya mechi ambazo pia timu zote mbili mashabiki wao wanatakiwa kufarijika na kile kilichotokea pale, japokuwa Azam wana sehemu ya kuboresha zaidi.
Sawa, katika haya maboresho labda turejee hapo hapo, Mwalimu Hatim, kipi ambacho Mwalimu Tausi anatakiwa kukiongeza sasa, pamoja na kwamba tumeona pia kuna improvement ambazo zimeonekana ndani ya Azam?
Nafikiri imebainishwa hapo kwamba eneo lao la mbele, na sio kwamba labda hayafungwi magoli, magoli yanafungwa, lakini katika namna ambayo unaona pengine zaidi unakuwa ni utashi zaidi wa mtu binafsi pengine kuliko muunganiko ama muundo ambao unawaongoza kwa pamoja pale mbele.
Kwa hiyo hii inaweza ikawa sio kwa mwalimu.
Hiyo inakuwa ni kwa mwalimu, kwa sababu mwalimu ndo jukumu lake yeye kutengeneza muundo ambao utaweza kuwaunganisha wale wachezaji pale mbele. Yaani wachezaji ukiona wanajaribu kufanya vitu kwa utashi wao zaidi kuliko kuwa na muundo, maanake sasa hapo inabidi mwalimu structure ipatikane. Kwa sababu ukiwa kama mwalimu unachotakiwa kuwasaidia wachezaji wako ni kuhakikisha kwamba wanapata njia zote za kufika kwenye boksi. Swala la matumizi ya nafasi hilo sio la mwalimu. Yaani wachezaji wakiwa hawawezi kuzitumia nafasi ambazo wanazipata na wanatengeneza, hilo halibaki kwa mwalimu. Lakini mwalimu jukumu lake ni kuhakikisha kwamba anatengeneza muundo ama anatengeneza structure tofauti tofauti ambazo zinaweza kuwafanya nyinyi mkafika kwenye boksi kirahisi, mkaweza kutengeneza nafasi. Matumizi ya nafasi yanabaki sasa kwa wachezaji. Yaani kwamba umebaki wewe na kipa, hiyo ni kwako wewe. Imepigwa cutback, umetuliza mpira, una nafasi ya kuliona goli na una time na una space, hiyo inabaki kwako wewe mwenyewe. Kwa nafikiri hicho ndio kitu kikubwa ambacho naweza nikasema wanaweza kukiboresha. Nafikiri defensively wako okay.
Lakini hapo hapo tokea Mwalimu Tausi amefika Azam, katika michezo yake mitano kafunga magoli 8. Sawa eh? Na katika magoli 8 aliyofunga karuhusu goli moja tu dhidi ya Ken Gold. Hapo unaweza ukamwelezea vipi? Kwa sababu goli 8 michezo mitano maana yake ni wastani mzuri sana wa magoli kwa mechi, lakini pia maana yake nafasi zinatengenezwa na zinatumika pia, na ndio maana tokea amefika Mwalimu Tausi hajapoteza mchezo zaidi ya sare dhidi ya Mashujaa ile ya 0-0, na sare yenyewe kwa mazingira yaliyokuwepo ingewezekana Azam akapata alama 3 kwa mchezo.
Na kuelewa Anwar, lakini nafikiri tukijaribu kuya breakdown aina ya magoli ambayo Azam wamekuwa wakiyafunga, nafikiri wanakuwa ni wazuri sana kwenye kulazimisha makosa. Ukitizama kuanzia mfano mechi na KMC, ukiangalia namna ambavyo wanalazimisha mistakes, yani magoli mengi kwa kiasi kikubwa ambayo yamefungwa chini ya Tausi pale Azam hayakuwa ni katika namna ambayo unaona kuna ule mchakato wa kutengeneza sana sana yale magoli, ila turnovers. Rejea tu mechi na KMC. KMC wanalazimishwa kufanya kosa, inapigwa pasi, space inakuwa kubwa, mtu anapata nafasi anafunga. Rejea pia mechi dhidi ya Ken Gold, wanafanya makosa binafsi. Of course inatokana pia na namna ambavyo bila mpira Azam wanalazimisha hayo makosa, lakini kitu ambacho nafikiri kinatakiwa kuboreshwa ni namna ambavyo wakiwa sasa kwenye ile settled play kwamba mpinzani yuko nyuma, nyinyi muna mpira, mnatakiwa muhakikishe munawafungua kwa njia tofauti tofauti wapinzani, kutengenezwa zile nafasi kwa katika utaratibu wa namna hiyo. Hicho ndio kitu ambacho kinajaribu
Nafikiri timu kwa kuongezea hapo kwenye mpira numbers ni kitu muhimu sana, wala huwezi kufumbia macho. Wamefunga magoli 8 chini ya Tausi.
Of course ni kitu kizuri sana.
No, magoli mechi ya kwanza na Tausi ilikuwa na KMC, eh?
Alikuwa Tausi pia alikuwepo, yes.
Mechi ya kwanza ilikuwa ni dhidi ya Pamba.
Walisare Pamba, nafikiri walisare 0-0.
Yes, Pamba 0-0, ikaja KMC 4, alafu akaja akapoteza na Simba, yes, 2-0, ameshapoteza mchezo mmoja, lakini Mashujaa 0-0, Azam na Namungo 1-2 dhidi ya Tanzania Prison, 4 dhidi ya Ken Gold.
Walipoteza 2.
Kwa unaweza kaona hapo magoli ni 1, 5, 7, alafu 8, alafu 9, 13.
Yes, idadi nzuri sana. Nafikiri mbali na kuchukua hizo numbers, kitu ambacho tunajaribu kuzungumza ni kuendelea kuboresha zaidi kwa